Pacome amekataa kuongeza mkataba Yanga, ni maneno ya Ali Kamwe, ambapo afisa habari ya klabu ya Yanga ameweka wazi, ambapo anadai kwamba mchezaji wao tegemeo Pacome Zouzoua amekataa kuongeza kandarasi nyingine ya kuweza kutumikia klabu hiyo ya Yanga kwa msimu mwingine baada ya mkataba wake kuweza kufikia tamati. Ali Kamwe anadai kwamba katika wachezaji ambao takriban karibia nusu ya kikosi cha Yanga mikataba yao imeisha, hivyo haikuwa rahisi kwa wachezaji kama hawakuweza kusaini mikataba yao kuanzia miezi ile ya mwezi wa kwanza, kwa kuwa walikuwa wanajua kwamba mikataba inaisha, kwa kuwa kila mchezaji wanajua kwamba mkataba ukiisha, basi anajua kabisa kwamba kuna maokoto zaidi ambayo atayapata endapo mkataba wake utaisha, na kuliko kuuisha mkataba mwingine huo huo wakati ule hujaisha. Hivyo wengi wao wanasubiri mkataba uishe ili apate kandarasi ambayo ina maokoto makubwa zaidi. Na safari hii amekuja na Pacome Zouzoua ambaye yeye aliweka wazi kwamba amekataa kuweza kuongeza mkataba mwingine kutumikia klabu ya Yanga baada ya kutumikia takriban misimu mitatu au minne mpaka sasa. Lakini taarifa za chini chini zinadai kwamba Pacome yeye ameweza pengine au ameshamalizana na miamba kutokea pale mtaa wa Msimbazi, yani Simba Sport Club, na ndio maana ameweza kukataa kuchukua kuongeza kandarasi hiyo ya mkataba mwingine, ambapo wengi wamedai kwamba pengine biashara wanaifanya klabu ya Yanga na Simba ni biashara ambayo wengi hawaijui kwamba ni biashara ambayo inataka utumie nini, kwa kuwa kuna tetesi tena nyingine zinadai kwamba klabu ya Yanga wameweza kumnyakua mchezaji wa Simba Sport Club akiwa airport, na ndipo wakambeba wakamsainisha mkataba. Lakini pia kuna mchezaji tegemeo wa klabu ya Simba ambaye ameweza kusajiliwa kunako klabu ya Yanga. Lakini safari hii kwa mjibu wa Ali Shabani Kamwe anadai kwamba wachezaji walio wengi wa klabu hiyo wamemaliza mkataba yao, akiwemo Max Nzengeli ambaye inasemekana kwamba anatoka, lakini Clement Mzize na Mudathir Yahya ambaye wote mikataba yao imeweza kumalizika, hivyo wanasubiria waweze kusaini kandarasi nyingine ya kuweza kutumikia klabu hiyo kama endapo klabu itakuwa na uhitaji wa wachezaji huo. Ikumbuke kwamba hao wachezaji ni wachezaji ambao wameweza kuipeleka Yanga katika viwango tofauti na kuifanikisha kwa mafanikio makubwa zaidi kwa kuweza kuchukua mataji matano kwa msimu mmoja.